Ni Imelda Francis ya Mkama. Wataka wamekuja leo kudai hela yao. Taka zenyewe wamezibeba juzi, ambazo ni mwezi mzima wa pili hawajagusa taka yoyote, lakini wamekuja kubeba juzi na hela yao wamekuja kudai leo. Tumewalipa, lakini bado wamenipiga, wamenigaragaza, wamenipiga hadi huku miguuni, wamenichubua masikio yote haya, sisikiza hizi vizuri, nasikia kama luelue. Yote wanadai hela ya taka, na walikuwa wanarekodi video, simu yao ina video, kuna video wamerekodi, mwambie wafute, wamekataa. Sasa mimi ninaweza nikawashtaki pia kwa hiyo video waliochukua bila idhini yangu.
Wa kike au wa kiume?
Walikuwa wa kiume wawili ndio walionipiga, wa kike yeye hakunigusa.
Unawafahamu kwa sura au majina?
Kwa sura ninawafahamu.
Mheshimiwa Diwani, kuna hoja mbili hapo. Moja ya takataka zinachelewa kukusanywa. Hoja ya pili, wanadai malipo kwa kutumia nguvu kupiga isivyo halali. Ni kinyume cha sheria kuchukua sheria mkononi ya kutoa adhabu kwa mwananchi bila kumpeleka mahakamani. Kwa hiyo hatua yoyote tukiruhusu watu waanze ubabe wa kupiga yoyote, na wale ni watoto wa kiume, huyu ni mtoto wa kike, angalia kwa hata jinsi ilivyo. Na mmeniona ninatoka hapa leo Shinyanga, ilikuwa ni siku maalum kuelekea kilele cha wanawake tarehe 8 ambayo Dr. Samia Rais ndio anaenda kuwa mgeni rasmi. Tulikuwa tuna Mheshimiwa Riziki Pembe Juma wa kutoka Zanzibar, waziri pale Lyakale. Tunazungumzia kuhusu ustawi na haki za wanawake na hasa wanawake wenye ulemavu, kuondoa unyanyasaji na ukatili wa kijinsia. Huu ni ukatili wa kijinsia. Sasa nitajie hao watu, mpigeni OCD sasa hivi simu wakamatwe hao, alafu watuambie ni nani amewaagiza kumpiga. Na hili nitalifuatilia mwenyewe, kwa sababu ukiwa na jukumu la kukusanya taka mtu hajafanya utaratibu, utaratibu upo. Mheshimiwa mkuu, nani diwani wetu, hilo swala la kuchelewesha taka liseme lipo au halipo?
Kitangiri oye! Wananchi oye! Maendeleo oye! Mheshimiwa Mbunge, kwanza nimpe pole mdogo wangu kwa hali aliyokutwa nayo. Amefika hapa alikuwa hayuko vizuri zaidi, kidogo ameanza kutulia kidogo. Mimi naomba nikiri swala la kutokuzolewa taka kwa muda mrefu lilikuwepo, na nimefanya ziara, nimefanya mikutano, lilikuwepo hilo swala, lakini bado pamoja na kutokuzoa taka walikuwa wanapita wanakusanya fedha. Nikawaambia wananchi, hapana kutoa fedha, aje atoe uchafu. Hakuna mtu anayebebewa fedha wakati uchafu bado upo. Na umdai fedha yule anayekusanya pesa sasa hivi anaonekana ni baba mmoja, anaonekana sura yake ni gaidi fulani hivi, yaani ni mkali, wanasema ni mkali sana. Nimeyapokea hayo malalamiko, lakini baada ya hapo sasa nikaagiza ofisi ya mtendaji wamtafute mzabuni, wakamtafuta, amezoa uchafu juzi. Naona ndo hii sasa ghadhabu tena ya kwenda kuwatandika wananchi. Kweli zoezi la kutokuzoa taka kwa wakati mmoja limekuwepo mwezi mzima, hawakuzoa uchafu, mwezi wa pili ndio wamekuja kuzoa juzi. Lakini baada ya kufanya mikutano nikaliona hilo. Lakini pia swala hili tumelizungumzia hata kwenye baraza la madiwani lililopita. Tulilikemea sana kwa sababu uchafu hauzolewi kwa wakati, lakini fedha wanazitaka kwa wananchi. Ni hilo mheshimiwa.
Mimi ni mwenyekiti wa mtaa wa Majengo Mapya. Wana Majengo Mapya wako hapa ni mashahidi, nilishawaambia kama hawaja kuja kuzoa taka usilipe hiyo pesa. Kwa nini ulipe pesa wakati wazoe taka? Lakini lengo kuu nililosimama kulisema, Mheshimiwa Mbunge, huyu mtu ambaye anapiga wananchi sasa imekuwa ni mazoea. Jana tu mimi nyumbani kwangu asubuhi amekuja mama mjamzito analalamika juu ya kutukanwa, kupigwa na mzoa taka. Alafu mbaya zaidi amekwenda anamwambia tukutane saa 2 kwa mwenyekiti wa mtaa, wakati mimi sina habari yoyote. Amekuwa akituchafua sisi wenye viti pamoja na afisa afya. Anatumia jina la afisa afya. Alikwenda Busurwa akakuta watu wanachimba karo Wametapisha sijui wanachimba karo ili uchafu wautunze vizuri. Alifika aliwatukana, akawafokea, akasema atawapeleka mahakamani. Sasa jana tu sikumpata mheshimiwa, nilitaka tumwite huyu mtu kwa sababu sasa imekuwa mazoea. Kamtuma mtu tangu juzi kaja kwangu, naambia mimi sijui, wala kina mama nikawaruhusu warudi majumbani. Nikampigia afisa afya, akasema huyo mtu ananisumbua sana, nimemwambia na amemwambia wakala, huyu anakuharibia kazi kwa sababu anapiga watu na kutukana watu, anajipa nafasi ya upolisi, anajipa nafasi kama afisa afya, anajipa nafasi kama mwenyekiti wa mtaa. Mheshimiwa, huyu mtu hatufai. Sijapata jina lake, ila wanasema ni mtu mzima hivi. Kama wakala hawezi kumtoa huyo mtu, basi labda sijui tufanye, labda turudi kuchimba mashimo, taka zetu tuzifukie, kwa sababu taka zinarundikana mheshimiwa, mpaka zinatoa funza, inakuwa haina maana hata ya kufanya usafi. Kila siku wenye kulaumiwa ni sisi wenye vitu wa mitaa.
Afande OCD, kuna mtu anafanya kazi ya kuzoa taka lakini anajichukulia sheria mkononi ya kupiga na kujeruhi wananchi.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Hapa kuna dada mmoja amepigwa, ni mdogo ukimwangalia, na wale wanaompiga ni wanaume, na ni kama ni ukatili wa kijinsia. Lakini pili, wakati tukiwa hapa kwenye mkutano wa hadhara tumepata meseji nyingine kutoka kwa diwani, anasema kuna mtu amemwamulia tena ugomvi huku akiwapiga watu na mpaka wamemuumiza, naye amepigwa ameumizwa.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo mtu huyu tumkamate kwa sababu hakuna utaratibu wa namna hiyo, na bahati nzuri.
Gari linakuja hapo shule ya msingi Kitangiri.
Haya basi, nashukuru sana,
Tumelishailegeza nakuja.
asante sana, nashukuru.
Wala utaratibu wa jambo lolote la maendeleo au la nini, kwamba mtu hata akishindwa kufanya majitoleo kwamba mwenyekiti wa serikali ampige, hakuna. Mheshimiwa Mbunge, huyu mtu kwanza, mzabuni wa ukusanyaji takataka sasa hivi ameshindwa. Umeona Ngokolo pale unapiga kelele, mimi mwenyewe nishai kuwahoji kwangu, nashangaa wanakuja kukusanya hela, sijawahi kuona lori linapita pale. Lakini mpaka kwenye vikao kila mtu analalamika, anasema mbona tunakaa wiki mpaka 3 4, taka zinaoza, halafu mtu anakimbilia kutoza fedha. Tulichokifikiria sasa, mkataba wake unaisha. Huyu mtu wakati anakuja kuomba alionyesha magari mengi kwamba ana uwezo wa kukusanya, lakini matokeo yake uwezo hana kabisa, yaani ameshindwa kabisa. Kwa hiyo mkataba wake unaisha, tunaachana naye, tunaangalia utaratibu mwingine mpya. Kwa hiyo ndugu wananchi, muwe na subira, haya mambo yote yatakaa sawa sawa.
Mimi ni mwanasheria jamani, wananchi hao walinichagua kwa sababu wanajua najua sheria. Mkataba wake tunauvunja kwa non performance. Sababu tunazo, tunauvunja sasa. Anzeni kutafuta mkandarasi mpya kwa sababu za kisheria. Moja, ushahidi ni hizi jinai anazozalisha. Mbili, wananchi wamesema hatekelezi wajibu wake wa kisheria. Hatuhitaji mchawi hapo. Mkurugenzi, tumekurahisishia kwenye hili. Mwiteni kesho, mkataba wake uvunjwe pale, sawa sawa, ili sisi tupate mkandarasi mpya ambaye atatekeleza masharti hayo. Huyu mtu kwanza aondoke, na mengine kama mtaona utaratibu wa kuhakikisha basi asikae, tunamvumilia atekeleze wajibu unaotakiwa kwa mujibu wa sheria. Hawa wananchi watateseka mpaka mwezi wa 7, itakuwa mbali sana, si ndio? Kwa hiyo Mheshimiwa Mkurugenzi, nia yako naiona njema sana, mnafanya kazi nzuri, lakini wasiwanyanyase watu wanaoandika mikataba kwamba kwa sababu ni mkataba wa kisheria. Hiyo sio ndoa, ndoa yenyewe huwa inavunjwa. Uongo? Sembuze mkataba wa takataka. Kitangiri oye! Mama ashasema wakituzingua tuna nini? Tunazinguana. Na sisi hapo wakituzingua kama mama tu na nini, si ndio? Tunawazingua na wao. Hiyo imeisha. Imefanyaje? Imeisha hiyo. Asante sana.
Malula TV, we believe in change.